Ndege wafana nao ndio kwa pamoja wanaruka taratibu, moyo wangu usije nipeleka putaputa. Ndege wafana nao ndio kwa pamoja wanaruka, na hisi ya fulani hivi kama sijielewi, na hisi ya fulani hivi kama sijielewi, na hisi ya fulani hivi kama sijielewi.
Duli, nimekumisi. Sijakuona muda mrefu.
Amna, mimi nipo, ila tatizo lako wewe si ulinikimbia bwana.
Mimi nilikukimbia au ulikuwa unanichuna? Tatizo unanichuna sana.
Tuachane na hayo bwana. Nige simu yako nikupe namba. Si unajua tena tujaonana muda.
Mbona hapa na simu kidogo? Nikiandikia.
Sasa hapo utanitafuta ili mradi mambo mengine yaendelee.
Ila nilikumisi kinoma.
Unishindi mimi nimemisi michezo fulani.
Basi poa, nitakucall.
Poa.
Nani? Nani? We nani?
Ina maana kwamba hujanijua mimi Mkuda.
Oh, Mkuda.
Twende nyumbani. Maana hii ni sehemu hatarishi sana kwa upande wako.
Niache bana starehe zangu.
Una starehe zako eneo kama hili? Twende nyumbani ukalale.
Niache.
Natembea kwa miguu, viatu vimepasuka, mtaa wangu ni mweusi, nuru imezama, jua linapozama, njaa haijazama, ndoto za mvua zinaleta tumaini, lakini wingu jeusi haliachi kuninyanyasa. Ndoto za mvua zinaleta faraja, lakini
Wewe nani?
Mimi mpangaji mpya.
Umekuja lini na mbona sina taarifa yako?
Nimehamia jana usiku.
Ah, unafanya kazi gani? Maana hapa hatutaki maskini.
Nakopesha vijola, taiti, nguo za kike.
Ah, vijola vyenyewe vikwa?
Mume wangu ndo kapata Kariakoo.
Hey, una mume? Hey, toba ilabi, mie nachoka mwenzenu mimi. Kwa hiyo wewe unakopesha vijola. Haya, najua kadi lote hili kitambaa cheusi kichwani inahusiana nini na kukopesha vijola?
Mbona kama vile tunapangiana vya kuvaa? Yaani nguo yangu kitambaa changu cheusi kinakuhusu nini wewe?
Na kushangaa maana sio kawaida. Na usahau unakopesha vijola mchawi wewe. Maana umekuja hapa tena kuniroga. Ushasikia tena anatembea na chadi ana hela basi. Si ndio?
Asa mimi habari za Chadi sijui Chadi sijui nani, mimi sina nusu nini? Yaani mimi ndo kwanza nimehamia, huyo Chadi sijui mume wako mimi ananihusu nini? Namjulia wapi?
Tatizo lako haufanani na kukopesha vijola. Eh? Unakopeshaje vijola hivyo ulivyo hivyo kabisa? Unaonekana mzee wewe kabisa, mtu mzima wewe. Aya, na kitambaa cheusi cheusi kwa mchana wote unaelekea wapi? Kama sio uchawi kitu gani?
Yaani mimi nimetafuta nyumba, nimeangalia nyumba iliyopoa, nimeiona hii, nimeamua nije kupanga. Kumbe kuna uswahili hivi.
Toka usiniharibie siku mimi hapa. Mwanga niko hivi nyewe watu mbona mnachekesha? Jua lote hili kali na kitambaa cheusi kichwani, kama sio uchawi kitu gani? Eh? Na mmekuja kuniloga hapa nikwambie mimi silogeki. Aisha Chogo silogeki. Mmemwona Chadi tena na viela, mmeambizana kwa je mniloge, mtaa huu mtanitambua vizuri. Siachiki. Na hapa labda kama mkuja kuniloga hapa niloge, sing'oki. Unajua nilipoanzia hapa, nimekuja hapa hata nyumba haijapigwa rangi. Sasa hivi ina rangi niondoke, huo utakuwa ni uongo. Mtaondoka wewe nakwambia. Umenikuta mimi. Huyo baba mwenye nyumba anapangisha watu wa ajabu hawaeleweki. Kweli jamani, si uchawi una ushirikina. Ah, mimi nishachoka bwana wewe.
Aisha Chogo, hey Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, hey Chogo, akomishari.
Finali tumefika.
Mkuda,
Naam.
kumbe una roho nzuri hivyo. Nilikuwa sijui. Asante, umenisaidia. Kesho au leo jioni nje uchukue ile hela ulioniomba.
Sawa, nitashukuru sana. Sasa funguo ya hapa iko wapi?
Kaga hapo juu.
Basi ungeegemea kwa hapa ili niweze kutoa.
Kwanza nile kitu hapo. Ile kitu kwanza nikatafute majasho. Mjomba.
Hii Kaziro vipi?
Fresh.
Kaziro. Wewe mtoto hiyo ni mikono au kama vikokoto?
Ngumi jiwe mjomba.
Mtoto umekomaa Kaziro. Sawa, lakini sasa sikiliza nikwambie. Unajua wewe ni rafiki yake na Dizonga. Na wewe ndio mtu pekee ambaye nimekuona uko karibu na Dizonga kwa muda mrefu. Mimi nimekuja hapa Kaziro, mimi nina shida, lakini hii shida nahitaji mnisaidie kwa sababu wanasema Waswahili mtegemea cha ndugu hufa maskini. Dizonga pale ndani ananishindisha njaa, rafiki yako mnywanyi wawe. Ananishindisha njaa sana. Anaponishindisha njaa mimi nakosa kula, nahangaika Kaziro. Sina hela. Sasa nimeona isiwe tabu, nikutafute wewe rafiki yake na mimi unitafutie kamishi Kaziro. Ili nije nifanye kamishi nipate hela na mimi niishi. Siwezi kumtegemea Dizonga kila siku Kaziro, ataniua na njaa yule mtoto Kaziro, hana hata huruma.
Mjomba, unataka kazi utaziweza, si kazi zetu za moto mjomba.
Mimi naweza kazi Kaziro. Labda nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui Kaziro chu. Mimi unayeniona hapa Kaziro, mimi ndo nilikuwa front line commander mwaka 1979, nikaongoza kikosi kile kwenda kumtoa Idi Amin Dada pale mpakani Mtukura, nikamrudisha mimi nyuma mpaka Kiotera huko ndani ndani. Nimepigana vita Kaziro, nikaenda Uganda, nikamtoa Idi Amin na nikarudi Tanzania na kikosi. Majeshi yote Tanzania mimi yananifahamu Kaziro, kama ulikuwa hujui. Na kingine hapa katikati nadhani ulisikia kuna skendo za Panyarodi. Mimi ndo mweka hazina wa wale Panyarodi. Panyarodi wote hapa mjini. Huyo Dizonga huo huni nimemfundisha mimi Kaziro. Unasikia? Sasa mimi hamna ninachokiogopa. Mimi nimepambana vita za kila aina. Wewe nipe kazi Kaziro. Alafu kingine hata ile vita ya maji maji. Ule mchongo mimi ndo nilimpa Kinjekitile. Alikuwa mwanangu mimi na Kinjekitile hivi darasa moja. Dawati lake hapa mimi hapa. Wewe sikia? Sasa wewe usiogope Kaziro. Wewe nipe dili. Mimi nipe dili sitakuangusha.
Sikiliza mjomba. Wewe kazi umepata. Ila sikiliza, nishakwambia au kama nilivyokuambia kazi zetu sisi za moto. Alafu kwenye kazi zetu hicho kibarakashia utoe hicho. Sio tunaingia kwenye janta kule ngumi chuma ngumi nini, unaleta udini tena.
Ya Kaziro.
Utauponza.
Sawa, mimi natoa hiki, haina shida Kaziro. Mimi nipate kazi tu Kaziro.
Kazi ushapata mjomba. Wewe umeshapigana vita vya majimaji nini vita vyetu tumeelezea hapo, mimi mwenyewe sikuwapo. Yaani sikuwepo duniani hata nilikuwa bado niko kiundoni. Ila mchongo wa kweli si hatujimani riziki town hapa.
Ila sikiliza nikwambie mjomba wangu. We mjomba wa mwanangu, Dizonga mi pacha pacha. Si unajua? Mkono mkono. Long time huko. Ila kwa sababu umekuja una shida unataka kazi, baridi mjomba wangu. Ngumi jiwe, ngumi kokoto, ngumi lami. Hivyo tu. Msororoko, spidi ya ngiri. Si umenielewa? Kwanza kula chuma alafu kichwa kukae sawa. Ukimaliza kula chuma hapa, ukipata vibration ya ubongo, spidi mbele.
Sasa labda nikufafanulie kuhusu hiki sasa. Yule unayemuona yule Bob Marley, sijui Jah Rastafari, bibi wale walikuwa wanakuja ghetto, mimi ndio nawafundisha kunyonga hizi kaziru. Mimi ndio nilikuwa nawatengenezea hizi na waturia tena na kidume alikuwa anapenda ambazo haziko dry. Nikamwambia muda huu unachanganya kidogo na kakari. Unaona? Sasa mimi hizi nataka nikuoneshe jinsi zinavyovutwa. Hazivutwi hivyo, inavutwa kitaarabu. Hiyo unavuta huko unatoa.
Twende mjomba.
Unaona kazi? Mimi napiga mashuti. Napiga mashuti usiogope. Nataka nikuoneshe nipate morali. Unanikumbusha hizi zile niko vitani kule.
Taratibu mjomba. Au mashuti usipige kama unavuta tumbaku za kijijini. Sikiliza nikwambie, umeona hicho kitu? Hicho kinaitwa ngaa. Kwa tembea mdogo mdogo, usilete tamaa mjomba, kaona ni kidogo. Gonga vitu. Kula vitu, kula vitu mjomba. Mjomba, sasa mbona umekaa kama hivyo? Angalia umeweka triangle ulivyokaa hivyo. Mjomba, hebu nyanyuka.
Hiyo Kaziro mwenye kunyita. Mtaniua Kaziro.
Hapa tayari ishakuwa kazi. Wewe unataka kazi, kumbe tayari una kazi. Sasa hapo tunaenda vipi kupiga mikongoto? Dizonga anatutafutia kesi jamani. Ili jitu sio la kuleta tauni.
Sasa hivi nimetokea wapi Kaziro?
Amka tukapige kazi sasa. So sasa toka jeshini nini ulikuwa jeshini mstari wa mbele siku usijiamini dada.
Mimi nilikuwa mpishi nu Kaziro. Nilikuwa mpishi tu jeshini. Wewe ulinisikia vibaya Kaziro. Wewe nenda kachukue Kaziro chochote. Utanikuta tu mimi hapa nakusubiri.
Sasa sikiliza, mimi naenda kuitia mjomba wako Dizonga, huyo huyo ndo anakuweza. Maana ukinikabidhi mimi maisha yako wewe utauponza siku sio nyingi. Afu kaa vizuri huku nyuma hujaweka triangle, umekaa vibaya hapo, nisubiria hapo hapo mjomba wako anakufuata.
Mkuda.
Naam, habari yako?
Salama, karibu.
Asante. Vipi, unaendeleaje? Unajionaje na hali?
Mimi nipo poa, namshukuru Mungu.
Nilipita tu kuja kukuona, lakini kuna mzigo uliniahidi pia nitakuja kuchukua, na wenyewe nimekuja kuchukua.
Mzigo gani huo?
Hata wamesahau ile pesa ulioniahidi, pia jana uliniahidi nitakuja nichukue. Kwa hiyo na yenyewe nimekuja kuchukua sasa hivi.
Ina maana wewe ukimsaidia mtu lazima ulipwe? Au ndo utaratibu wa kwenu huo kuwa ukimsaidia mtu lazima kuna malipo unahitaji?
Ndoto za mvua zinaleta tumaini, lakini wingu jeusi haliachi kuninyanyasa. Ndoto za mvua.
Sawa, kwani mimi nilikwambia unisaidie? Nilikuomba?
Hapana, lakini hayo ni maneno yako ambayo uliyosema wewe.
Mkuda, kama mahakama yenyewe haimwamini mlevi, wewe unawezaje kuniamini mimi? Ingali unajua nilikuwa nimelewa na sijitambui.
Hapo ndipo nilipofanya kosa, lakini kwa vile ulivyonijua jina, nikajua hata maneno uliyoongea unamaanisha.
Alafu pia kwanza sikumbuki kama niliongea hayo maneno. Na kama unanisingizia au unanizushia, nitaaminije?
Mimi siwezi kukusingizia, ni kweli ulisema wewe.
Hela ambayo ulikuwa unatakiwa nikupe ndio ile unaona ulinikuta pale nimelewa.
Na pia wahenga walisema tenda wema uende zako, kwa hiyo na wewe umeshatenda wema unaweza kuondoka Mkuda.
Ni sawa, lakini naomba unisaidie. Au mpaka unataka nizalilike, unataka nilie? Pesa za kulewea unazo, lakini pesa ya kunisaidia mimi ndugu yako nakosa.
Hapo usiniletee uchulo nyumbani kwangu. Unaweza kutoka.
Mbona dunia ni ngumu kwa maskini? Mbona ndoto haziwezi kufika chini? Naomba baraka lakini mvua hainyeshi. Naomba nuru lakini mwanga hauwashi.
Za saa hizi
Safi, nikusaidie nini?
niko na shida. Yaani niko naomba unisaidie kiasi cha pesa kidogo kutokana na shughuli hapo kati. Sasa hivi yani nipo vibaya. Dizonga kila nikimwambia kuhusu nani, kuhusu mimi hata anisikilizi, yani yupo busy na mambo yake. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kiasi cha pesa hata kidogo. Maana sasa hivi hata misamba yenyewe sipigi, sina hela. Hata hela za sare sijui natoa wapi. Kwa hiyo naomba unisaidie shemeji, hivi yenyewe unavyoniona hapa, hizi nguo zenyewe nimeazima.
Akili yako ime flip kidogo. Yaani kuna chemistry gani kati yangu mimi na wewe mpaka ifikie hatua uje nyumbani kwangu uniombe hela? Tuna mazoea gani mimi na wewe? Yaani tumejuana lini mpaka ifikie kiwango hiki cha flyover wewe uje hapa nyumbani kwangu mimi kuniomba pesa? Hivi nafikiri pesa zinaokotwa? Au labda tu unaenda sehemu unatikisa kwenye mti hivi unachukua pesa? Mimi sikufahamu binti, sikujui. Siwezi kukusaidia.
Wewe shemeji yangu wewe, una udugu na Dizonga kina Aisha Chogo. Kwa hiyo unavyoona hapa nimehangaika kote, target yangu mimi ni hapa. Yaani hao ndugu zake kina Aisha Chogo wote. Yaani hapo unavyokuona ndo una afueni kidogo na nyumba nzuri. Kwa hiyo nimeona wewe unaweza ukanisaidia.
Wewe koma wewe. Koma kabisa. Hiyo familia mimi siitambui. Sina undugu nao. Hivyo ukiangalia mimi jinsi nilivyo na tunafanana. Mionekano tu ukiangalia. Mimi nina sura kama Dizonga. Uone kama mimi ni handsome boy? Ushtuki. Hii rangi Dizonga anayo. Eti undugu na Dizonga sio. Tena huyo Aisha Chogo huyo. Huyo. Ndio sitaki hata kumsikia. Na siku ile ulikuja naye hapa mkengenda ni kwangu mkanifanyia fujo, mkanifanyia vurugu. Na kukumbuka sana. I know this face. Sikiliza. Nisikilize kwa umakini, siwatambui na wewe sikutambui. Naomba uondoke kabla sijabadilika.
Kumbe watu wenye nyumba mizuri hivyo wanalombaye. Mimi nimetoka kote huko nikaja hapa nikajua wewe utanisaidia. Nikuelezea shida zangu haka uhakika utanisaidia. Leo hii unanikataa.
Kwa sababu muone nyumba nzuri ndio ukaamini kwamba naweza kukusaidia. Kwa sababu na mazingira mazuri haya, kuna vigarden nje, geti jeusi. Ukafikiri naweza kukusaidia. Unajuaje, unajua siri ambayo ipo nyuma ya hii nyumba? Unajua siri ya mimi kuishi kwenye hii nyumba? Unajua nimepataje hii nyumba? What if mimi ni mlinzi hapa? What if mimi naiangalia tu hii kazi yangu mimi ni kama kibarua tu? Unajuaje? Sikiliza binti, sio kila mtu atakiwa umsaidie. Kama ningekuwa ni mtu wa kutoa misaada kwamba kila mtu nimsaidie, usingekuwa peke yako hapa. Mngejaa hapa. Alafu eti nikusaidie uende kwenye shughuli, sio kupiga misamba, sio kuvaa vijola. Are you out of your mind? Huh? Mimi nikusaidie kwa sababu ya ujinga? Wewe, hebu nipishe, toka. Toka hapa.
Shemeji, ndio una paniki kweli?
Toka kabla sijabadilisha roho.
Chadi kijana mtanashati, macho yake yameshika nuru ya dhati,
Yaani from no place, from nowhere, unakuja kwa nyumba za watu, naomba hela nikanunue kijola. Are you normal? Are you mentally fit? Wewe mwendawazimu nini? Kwanza siku ile kamekuja hapa kama vimejua kabisa mpaka remote eti vinabadilisha channel kwa nyumba za watu.
lakini bado amevunja, ameacha, ni kama kivuli chako.
Mbona umejifunga hivyo? Unaumwa?
Najisikia tu vibaya.
Pole. Lakini mimi nimekuja hapa na changamoto kidogo.
Changamoto ipi?
Nina shida na pesa. Mama mwenye nyumba wangu anadai pesa yake. Sasa imekuwa ni kama usumbufu. Kama una pesa kidogo naomba uniazime.
Kwa sasa mimi sina.
Aisha Chogo, hey Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, hey Chogo, akomishari hajui sogo. Aisha Chogo, hey Chogo, mtani kila mtu anajua.